Kama kitabu kile cha nini cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro anapolielezea, analielezea nafasi ya changamoto alizoziacha au anazoziona siku hadi siku. Na hapa Petro anatoa mwongozo nafasi ya maisha yetu sisi. Haleluya. Kichwa cha somo anasema vile shetani alivyosimama kwenye maisha ya wanadamu, afu Yesu pia akaangalia, hakuona kwamba kushikamana, kuona kwamba watu wakiendelea kuteseka, kuona kwamba watu wakiendelea kukaa kinyume na vile ambavyo tarajio lake yeye kama muumbaji wa mwanadamu, anaona mwanadamu amefikia mwisho kwa nguvu zake, na anasema hakuona furaha kukaa kwenye mbingu, huku akiona chini ya jua kuna John Mlope anateseka, hana mbuzi, hana kondoo, hana nini cha kumfanya naweza kufika na kuwekezwa badiliko la furaha kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasimama anasema, akaachana na starehe za uumbaji, akaachana na kule kujifanya kwamba yeye ni Mungu kama Mungu alivyo, akasema siwezi kuwa kama ni Mungu huku, afu chini ya jua kuna mazingira hayajakaa sawa sawa. Ni nini nishikamane na mbingu hii? Na kule chini kumeshaharibika, na aliyeharibu ni nani? Na wakati akijua, maana alijua kwa sababu tayari alikuwa anapitia maandiko, anajua maandiko, maana yeye ndio mtoaji maandiko. Akajua haki yake mwanadamu ni kukombolewa. Nani atakomboa? Na ndio maana ukienda ile sura ya Ufunuo sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza, wanashangaa kuona mwana wa Daudi kwenye shina ya Yese ameshinda kufungua mihuri yote kwa ajili ya ukombozi wa chini ya jua wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Isaya pia naye anatamka tena kuangalia pale mbele. Lakini hapa huyu Petro anaelezea mazingira ya ile kwamba nafasi ya maisha unayoyapitia sasa hivi na changamoto ambazo zilikuwa kabla tujamwamini huyu Yesu ni tofauti na vile ambavyo baada ya kumwamini Yesu hasa anatoa nafasi ya kukuelekeza ya kwamba sasa mateso ambayo uliyapata, vifungo vilivyokafungwa, kila unezi uliokaonewa wakati hujaokoka, Yesu yeye ameacha kule enzi na vitu vyote, akaona niende kwa mtu mmoja aliyeshindwa kama wewe. Unasema amina. Na ndio maana tuko kusema ya kwamba changamoto zile ambazo zilikuwepo kabla tujaokoka, tayari Yesu amesimama kujikamilisha, kuona wewe ukijisikia vizuri, ya kwamba changamoto unazopitia si kwamba ndio mwisho wa wewe kukaa kwenye nafasi ya furaha yako. Haleluya. Kwa hiyo Yesu baadaye tunaona. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujaji jinsi maajabu ya Yesu, jinsi alivyoyapitia, jinsi alivyokwisha kufikia kwenye malengo mpaka akatirimua lile jina vitabu lote ambao hata malaika wenyewe walikuwa wanajitetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya kujisikia sisi vizuri. Haleluya. Si kuangalia ile tatizo ambalo lilikuwa zamani. Kuna watu wasema kukombolewa, sijui kuna ibada kukombolewa, sijui walishika mitovu, sijui nini. Yesu pekee yake anasema hivi, aliharibiwa. Sema amina. Yesu aliharibiwa pale msalabani, na alijua kuna watu wanateseka maisha yao, na alijua kuna watu ambao watafikia nafasi ya mimi nikisha kwenda duniani watakuwa salama. Kwa hiyo Yesu alipoumizwa msalabani alikuwa anawekeza nafasi ya wewe ujisikie uko salama. Hakuna haja ya kusema nilikuwa na mateso haya, nilikuwa na mateso haya na mateso haya yanaendelea. Sasa imefika nafasi ya kusema mateso haya ni lazima fanye nini? Yaondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema kuna siri kubwa ya ajabu sana tunapopata nafasi ya kujifunza kwa kina juu ya mateso yaliyopata Bwana wetu Yesu Kristo kwa hiari yake mwenyewe, kwa hiari yake mwenyewe.
Alijifanya kwamba ni dhabihu inayojitegemeza, na ndio maana akasema ufalme wa Mungu hautegemezwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba anajitaja yeye mwenyewe kwamba mimi nimejiweka wakfu, kama vile kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea pale. Haleluya. Amejiweka wakfu mwenyewe, amejitosheleza mwenyewe. Ni sisi Bwana kujitambua kwamba tunabidi tufanye nini basi. Sasa kwa hali hiyo sasa haina budi sasa kuangalia mateso. Mateso anasema kikombe kile alichokinywa na sisi lazima tufanye nini? Tukinywe. Lakini sasa haijalishi kwamba kikombe kile tusichokinywea kwamba atasababisha nani. Kama ukisababisha mwenyewe kitakuwa kikombe cha nafsi yako. Lakini kama nafasi ya kikombe ambacho Yesu ametuahidia ni kikombe cha haki yetu sisi kama tuliokoka. Ni vikombe gani hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema jinsi uso wake ulivyoharibiwa, jinsi mkogo wake na mwili wake wote ulivyopigwa, jinsi alivyodharauliwa mbele ya mama yake na jamii iliyomwamini na kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jamii ambayo ilikamwamini ikampenda, alidharauliwa katikati yao. Lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya wewe kuto kuangalia mateso yale ambayo baada ya kumpokea Yesu usiangalie hayo. Angalia kwamba sasa mwanzo wako mwingine unaoanza ya neema. Kwa hiyo usiangalie kwamba mimi wakati sijaokoka nilikuwa na 1, 2, 3. Alafu na haya sasa naona yananifuata. Kama ni umaskini basi mpaka sasa hivi umaskini ninao. Maana ya mkogo, alikubali kuvalishwa mkogo, aibu ya kutisha. Ni kwa sababu hakuna kuombaomba, hakuna mkia mtu ukimwamini Yesu. Hamna. Mateso uliokuwa unayapitia wakati hujamwamini Yesu, Yesu ameshafanyika sadaka ya kujitosheleza, ameshafanyika dhabihu ya kujitosheleza. Ni kwa sababu ya wewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anayejua nafasi ya mwanadamu jinsi alivyomuumba, nini atapitia. Na ndio maana kwa majaribu hayagusani, kila mmoja anapitia njia yake. Na ndio maana hapa kwenye kitabu hiki cha tunapokwenda kufika kwenye tamasha la andiko kwenye ile Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Hapo sasa ndio tunapata majibu ya kwamba nafasi ya mateso yako ambayo ulikuwa unaonewa, ulionewa na Ibilisi, sasa Yesu anakuja kama yeye, nafasi ya mwanadamu ajitulizie nafasi ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu ajifurahishe na kujifurahisha siku hadi siku. Haleluya. Nini? Kwa sababu mwanadamu aone amefaidika baada ya kuingia ndani ya Yesu. Ukiingia ndani ya Yesu unafaidika. Haijalishi unapitia kwenye milima, haijalishi unapita kwenye mabonde, Anasema yule ndani ya bonde, na ndio anasema Isaya ndio aliongea hayo. Juu ya mlima anashusha mlima, juu ya bonde anashusha bonde. Kwa sababu nini? Kabla hujaokoka ile bonde angeshusha nani? Kabla huyo mlima haujaokoka angeshusha nani? Kwa unapookoka unakuja kwa Yesu, usiangalie mlima wa mateso yako, maisha yako ambayo yako chini ya viwango. Yeye anasema unapookoka, kama ulikuwa chini ya viwango, yeye anakupa juu ya viwango. Na ndio maana historia hii. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu anapewa sifa. Na nafasi hii, na ndio maana anasema amekuja kutangaza habari ya kufunguliwa. Kufunguliwa kwenye mateso, kufunguliwa kwenye vifungo vya uchumi, kufunguliwa kwenye vifungo vya ufahamu, kufunguliwa kwenye nafasi zote ambazo mwanadamu anataka aishi nazo siku hadi siku, ili aonyeshe nafasi ya kumwinua Mungu siku zote.
Na hicho ndicho ambacho Mungu anataka, anasema usiangalie yale yameshatoweshwa, yale yameshahalishwa, yale yameshakatwa. Kama ni mti umeshakatwa, bado kuna mti mmoja tu. Huo mti ukauki, huo mti hauishi. Ni jina la Yesu pekee ambalo wanadamu wamepewa kwalo, na hilo ndio pumziko, na hilo ndio linalopumzisha watu, na hilo ndio linaloinua watu watoke kwenye kuangalia mtazamo wa awali wa zamani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo hilo, na ndio maana kichwa cha somo nikasema hivi, uharibifu wa shetani katika maisha yetu yaliyopita sio mwisho wa sisi baraka zetu. Watu wengine wamekwama, kusoma si nini na nini. Ulikuwa muombaji kule nyuma, ulikuwa ombaomba kule nyuma. Ukija kwa Yesu na kuomba ombaomba imeisha. Ombaomba fanya nini? Imeisha. Mimi mwenyewe nimejiweka wakfu kwa ajili ya maisha ya watu wa Mungu, kwa ajili ya watoto zangu. Iwe mtoto, iwe baba yako, kwa baba yako unaenda unasema mimi ni maskini. Huko amekwambia wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Yaani wewe mtoto wa Amina au rais. Hivi nafikiri utoke baba yako akuoe mtoto wake, hiyo utakuwa mtu maskini? Eti hawezi. Hata eneo letu hili awepo mbunge ndani ya Viwege. Mbona hiyo ni vitu vidogo vidogo. Awepo mbunge ndani ya Viwege hii. Nakwambia hapa ni njia zote ni lami, hii lami, hiyo lami, yani ni kubadilika. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo na sisi maisha yetu Yesu tuliyompokea, kwa sababu anajua tumetoka kwenye shida, tumetoka kwenye mambo mengi. Hakuna haja ya kujali nimetoka wapi, familia yangu maskini, sijui uchumi umekuwaje. Hamna kuingia ndani ya Yesu umekuwa kiumbe kipya, mambo yote yanabadilishwa, hakuna kuwazawaza tena, wewe umekuwa kiumbe kipya na kale yamepita. Sasa unakuwa mtu mmoja ambaye wategemezi kumwona Yesu anaweza yote. Kwa hiyo yeye ameacha enzi na vitu vyote kwa sababu yako, afu tena wewe uone kwamba bado uko kwenye miteso. Hiyo haipo. Amekuja kupumzisha. Amekuja kupumzisha. Hebu soma Isaya. Isaya 53:1 mpaka 11.
Amen. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama msisi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatayo manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika Kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Amen.
Amina. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Unajua katika maisha yetu tunayoyapitia, amini ni chanzo cha kufanania mateso au kinywea kikombe ambacho Yesu amekitumia au lugha aliyotumia Bwana Yesu kwamba kikombe kinywacho mimi nanyi mtafanya nini? Mutakinywea. Kwa hiyo wakati tunapokuja kwa Yesu sasa, acha yale mateso uliyoyapata kabla Yesu hujampokea, yale ilikuwa inajilisha upepo na mambo mengine na hasa vingine vingine, lakini unapompokea huyu Yesu, kuna vitu ambavyo vinaashiriana katika maisha ya Mkristo. Kuna nafasi ambayo utaingizwa, hata gerezani utaingizwa, hata sehemu ya aina yote utaingizwa, pale ambapo yamkini hukustahili kuingizwa, lakini kwa sababu ya nini? Ni lazima kikombe kikamilishwe na wewe uliyempokea Yesu. Kwa hiyo kuna mateso na kuwaza mambo ambayo ilikuwa kabla hujaokoka, na kuna vitu vya kutafakari baada ya kumpokea Yesu. Kwa hiyo Yesu anapozungumza nafasi ya yeye kukaa kwenye nafasi ya ukombozi, anapomtangazia mwanadamu kwamba yeye anastahili, kwa sababu yeye aliangalia maisha ya mwanadamu akaona yeye kustahili kukaa katika maisha yale kwamba ni mazuri kwa starehe zote huku duniani, hali ilikuwa ni mbaya. Anaposisitiza hapa sasa, anasema alikubali mwenyewe, akaumizwa sana, akapigwa sana, damu zikaenea sehemu zote, na hatimaye akararuliwa. Kuraruliwa jamani, ile mijeledi ilikuwa pale zamani, kulikuwa na kuna miba fulani, vyuma fulani vinatengenezwa, na wakati ule vyuma vile vilikuwa ni asilia, ni vigumu vigumu. Sasa wanaunda kamba, ile kamba imeunganishwa kama unavyoona mkia wa nani wa ng'ombe, sio mkubwa ule. Kwa hiyo zile kamba zimesokotwa namna hii, zimefuata hivi. Kwa hiyo wakifanya hivi, yani vinalia kwamba vimeunganishwa mule, kwamba kile ni kiboko yenyewe jitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kiboko sasa na ile misumari ambayo imepindwa kama ndoana ile, sasa anapopigwa Yesu namna hii hivi, alafu anapovuta namna hii, ina maana inachukua na ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kuna mikanda mingine imeonyeshwa kilaini laini sana, lakini mkanda ule wa halisia ule wa kwanza kabisa ukiangalia, na ndio maana hata huu wa sasa hivi mtu aliyejaa rohoni akiona tu ni kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wana roho ngumu, hata chozi toki, yaani una kitu cha kawaida tu. Sijui kama wewe wala ndoana moja tu wangekupiga wakavuta sauti yako sijui ingetokea wapi. Mao! Baada kumwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alijeruhiwa kwa mateso makali sana. Na hii ni kwa sababu ya wewe ujisikie kwamba una nafasi ya ulinzi mkubwa wa afya yako. Alipopigwa bavuni ni kwa sababu tunalia sana, mara mbavu zinabana, sio nini. Alipigwa ili wewe hata kama ukijisikia mateso juu ya mwili wako, ukiliita ili jina la Yesu lililokirimiwa majina yote kupita majina ya aina yoyote, ili jina la Yesu linafanyika uponyaji ile eneo, linafunga na pressure ya peke yake kabisa. Haleluya. Kwa hiyo alijiacha yeye wakfu kwa ajili ya maisha yetu. Sasa ni mbaya sana kama mtakatifu hujajitambua nafasi ya kujisimamia baada ya kupokea wokovu. Unapopita kwenye nafasi ya mapito madogo madogo ambayo mpaka sasa hivi unaweza kufikia kukata tamaa. Mimi Mungu ameniumbia namna hii, sina nyumba, sina kiwanja, sina ardhi ya utawala, sina umiliki, maisha yangu ni duni kabisa, hata sijafikia hata sifuri. Sasa Yesu, wokovu wa aina gani? Sikiliza, hayo yote yako ndani ya mwanaume Yesu. Sema amina, sema amina.
Yesu yuko ndani ya mambo yote. Ukiwa ndani ya Yesu umekuwa ndani ya mambo yote. Na ndio maana kila mmoja anarudisha heshima kwa Mungu kwa matendo makuu ya ajabu. Na ndio maana Bwana anasema anawapenda wale wampendao. Na ndio maana ukimpenda huyu Yesu, huyu ukisimama kwenye ishara zake, hata kama utapita kwenye miba, hata kama utapita kwenye milima, ni lazima ishara zake ziambatane na wewe. Baraka zake ni lazima. Hiyo kwa mbinguni. Kwa nini? Asema kubali ukatae, Yesu ni Bwana, nini lazima likamilike kwako. Sema amina. Kwa sababu nini? Ushindi uliokuwepo ndani ya jina hili ambalo tumelipokea unaleta uzima wa kiroho, uzima wa kimwili, uzima wa kifamilia, uzima wa kazi, na baraka zote ziko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anazungumzia masuala ya uzima wa maisha yetu ya kawaida, afya zetu. Alijeruhiwa yeye ni kwa sababu ya sisi maisha ya mwili. Mwili una maisha yake. Mwili unaumwa ukifanya kazi sana, ukikaa bila kufanya kazi sana, ukizidisha mazoezi, yaani mwili kama mwili. Ukifika nafasi ya mateso, ndio maana nafika nafasi, hey, omba. Bwana Yakobo asema wazee waweke mikono juu yao na watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Ndani ya Yesu kumejitosheleza mambo yote. Ila hata kama tunaposimama watumishi wa Mungu, waombaji wanaposimama kukuombea, kama hujafunuliwa, kama hujafikia kuona ishara ambazo Mungu amezalia kwamba tukiomba tunabarikiwa, haijafikia wakati bado, lazima unachelewesha mwenyewe. Haleluya. Hicho ndio kitu ambacho tunakiangalia, na sasa hivi tumecholea Mungu ramani. Yaani Mungu tumemchorea ramani. Baada ya Mungu akuoneshe ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ramani zake aone wewe umekuwa mtiifu na unamtetemeka yeye unaposikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hutatii sauti yake, huwezi kufikia kwenye malengo yako. Jamani oye. Amina. Yaani kama humtii Mungu aliyekufanya uwepo hapo ulipo, akakufanya ujisikie shauku ya kuwepo yeye ndani yako, ya kwamba huwezi kuwa na msaada mwingine jambo lolote lile zaidi ya jina hili pekee ya Yesu. Kama hilo halina kuwepo, hiyo ni njia ambayo shetani ataitumia na kukurudisha kwenye mahesabu ya zamani kwa muda uliopita, au utateseka kwa sababu utakuwa na mawazo ya kitoto ya nyuma. Lakini hapa picha inaonekana hakuna haja ya kutathmini mambo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutathmini mambo ya nini? Yajayo, ambako ndani yake ndimo Yesu alimo. Na haya ndio yatakayotufanya sisi kuishi kama wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Pia siku zote ambazo tunazoishi, shangwe ya waovu ni kwa muda kitambo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua siku zote tunazoishi waovu hawataki kufikia wewe lengo ambalo limekamilishwa. Na ndio maana Yesu mwenyewe alipokuja duniani wakaanza kunyanyasa mambo kusudi ambalo Yesu alilitia. Kwa hiyo na wewe unapofikia kwenye mazingira ya kumpokea Yesu, kuna vitu vinaweza vikazuiliwa, lakini kwa hila. Lakini Biblia pia inasemaje? Hamtakosa kuzijua hila za. Kwa hiyo Dinaba anapoleta hila, kwa sababu sisi tuna mtu mmoja ambaye ndani yake hamna hila wala mawaa. Yeye akija shetani akileta yale, yeye anakuja kusimama kama komando mkuu kukutetea na kukuacha huru ili uzidi kushangilia wokovu wa Bwana. Sema amina. Kwa hiyo tunasoma kwenye kitabu kile cha Ayubu. Shetani alimtembelea sana Ayubu. Shetani aligusa sana maisha ya Ayubu, lakini Ayubu hakuona yale mateso yaliyoletewa na shetani kwamba ndio jawabu la maisha yake, kwamba mwisho wa maisha yake. Yeye akaona ni mwanzo Wa maisha yake, kwa sababu aliyeumba mbingu na nchi anamfahamu kama wewe unavyomfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Ayubu 24 mpaka 7. Yeye alimtambua, aliye huu sio mwisho wa mimi baraka zangu, mateso sio mwisho mimi wa kubarikiwa na huyu Mungu aliyeniumba, bali namfahamu Mungu aliyeniumba, ninajua siku moja atanipa furaha na bubujiko na ya ushindi kwenye maisha yangu, kwa sababu alijua na hii ni vita katika maisha yangu, na yeye aliyeniumba atanirejeshea haki zangu zote, kwa sababu kama anachukua ni lazima virudi, atarudisha, kwa sababu najua jinsi alivyo. Haleluya. Hebu soma hapo.
Nasoma Ayubu 20 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Amen. 4 mpaka 7. Amen.
Nasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi?
Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya. Tunaona Ayubu jinsi anaweka msisitizo juu ya kusudi la Mungu juu ya maisha yake na juu ya Ayubu, juu ya wale ndugu zake, juu ya mapito aliyoyapitia. Kwa hiyo linatupa mwangaza ya kwamba waovu wana nafasi kubwa sana kuona mtu wa Mungu apitie kwenye shida, kwenye manunguniko. Kumbe mwisho wake katika hili, mwisho wa mambo yote hapo sasa tunaona Ayubu anapata majibu, na kwa sababu alikwisha kumzingira na kumpa kwenye tegemezi baya na kumpa tegemezi ambalo halipo kwenye mstari juu ya maisha yake, anasema Ayubu akatambua hilo, na ndio maana Ayubu akawa mkamilifu. Hatimaye ule utepe ambao ulikuwa umemzunguka baadaye ukamrejea kwa nguvu zote. Hakuangalia vikwazo, hakuangalia mateso yale, akajua kwamba Mungu wangu katika hili yupo na ni yupo atanitendea. Ahadi zake ni kwamba utapopita kwenye mlima, yeye lazima ashushe, atapopita kwenye bonde lazima ashushe. Vifo vilivyotokea kwa watoto wake, ng'ombe waliokwisha kuangamizwa, alijua hivi vyote vinapita. Mwimbaji aliimba asubuhi nikasema ujumbe huo umemegwa na uimbaji, lakini bado Mungu akasimama akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuumba na utambue hilo. Ayubu alitambua. Ayubu alitambua, akajua muhimu, akasimama kwenye mateso. Hebu mgeukie mwenzako, wewe unajua kusimama kwenye mateso? Au kila mmoja ajue teso lako unalopitia. Na hapo ndio palipokuwa ngumu, hapo. Hapo ndio pagumu hapo. Teso kidogo. Yaani kama yule ndege aliye na nani? Ile kofia itoki ile. Chole. Basi ndio hujakiruga. Anafanya hivi. Hapa haitoki. Ikile, yaani nitue, nitue, nitue. Anaenda, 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 nitue. Kwani tu nani sasa niende wapi sasa? Atake nitoe mzigo huu nani? Chini cha ligumu. Ligumu. Anakula karanga sana yule jamaa yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imefikia hivyo sasa, watakatifu tumefikia hivyo. Mwambie mwenzako hakuna haja ya kukatika tamaa wewe. Hakuna haja kuangalia mzigo wako ni mzito. Sema aliyemaliza kazi msalabani, mzigo huu ni wake. Ile ndio neno. Na ile ndio tumaini. Na huo ndio msaada wa sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo ndio ndipo Ayubu alikigundua, na ndio maana Mungu alimtumainia sana Ayubu. Na ndio maana baada ya mjaribu shetani alipoenda kwa Ayubu, kilichofanyika Ayubu akajitegemeza kwa Mungu. Haleluya.
Akaitegemeza kwa Mungu. Hakuangalia msaada wa mwanadamu. Usitafute msaada kwa mwanadamu katika jina la Yesu. Mwanadamu anaguswa na Mungu. Mwanadamu anaongozwa na Mungu. Akiongozwa na Mungu hawezi kushurutishwa na mwanadamu. Utakuta mambo yanakaa sawa sawa. Yesu apewe sifa. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo changamoto tunazozipitia ni kwa sababu kuimarishwa, na muda mwingine changamoto tunazozipitia ni kwa sababu ya tamaa zetu sisi wenyewe. Kwa mfano mtu ana gari, anatengeneza gari. Si ile gari ile. Oho, ngoja subiri. Unajua amepataje? Unakuwa na uchunayo na kitu cha yule amejenga nyumba kubwa sana nzuri. Yaani ile nyumba nini ile? Yaani ile nitaka mwakani nijenge kama ile. Unajua alianzaje? Kama ni benki zilikuwa ngapi? Na wewe umetunza benki ngapi? Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa nataka kuolewa. Naona dada fulani kachumbiwa bwana. Wakati wako umefika, wakati wako bado, kaa chini garagara. Bado. Mtu fulani alichezea hela. Yaani anatumia hela kama hazitafuti vile. Yaani kama anaziokota. Unajua ghala lake limekaaje? Kwa hiyo usimfuatishe, bali uwe na uchungu wa kutafuta kwa haki. Sio waje kunyima Mungu ndio utafanikiwa, ndugu yangu, unakuwa maskini kabisa. Unajua watu wengine wana mahesabu ya nini? Ya kutoa kabisa. Mifuko iliyotoboka. Yaani anasema nikipata shilingi 20,000, nikitoa shilingi 2,000, yaani hapo mimi nimekufa na familia yangu. Yaani anaona amekufa na familia yake, yaani hawataishi, watoto hawataenda shule. Alafu Mungu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie mateso yako, angalia kesho yako inakuja kwa mazingira gani. Hicho ndicho kitakusaidia. Kwa sababu ukipiga mahesabu ya hapa duniani kwa mambo ya duniani, Mungu huwezi kumkamilisha kwenye maisha yako. Na wanaokamilisha Mungu wote na tabu zao na shida zao, Mungu anaonekana katika maisha yao. Hapo unabaki yule kwa sababu anafanya shughuli fulani anabariki. Katika mambo hayo Mungu amesimama ndani yake. Kwa sababu Mungu ndiye anaweka mwanzo mwingine. Na akasema tumejifunza asubuhi kwenye mazingira haya ya uaminifu kwenye Malaki. Hiyo nisoma, usiseme kitabu cha Mwanzo kilikuwa cha sheria, na Mungu ana sheria. Na ndio maana Tanzania inapokwenda kinyume, Mungu akiingilia kati, kuna vitu vinabadilika. Ina maana sheria zake.